Ndoa ni mkataba kati ya mume na mke. Ndoa ina sheria zake, ndoa ina kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo kabla hujaingia katika ndoa, inabidi sasa tuweke mfumo mzuri wa kuwaelimisha wale wanandoa wote wawili kabla hawajafunga ndoa. Na nitoe wito kwa ndugu zangu Waislamu, vijana na hata wazee ambao wanataka kuoa, kina mama na wasichana mnaotaka kuolewa, nendeni kwa viongozi wa dini kabla ya mwezi mmoja wa ndoa yenu, mkajue maisha ya ndoa, sheria za ndoa, haki za ndoa, wajibu gani unatakiwa kufanywa ndani ya ndoa, kabla ya ndoa na hata baada ya ndoa ikivunjika au mume au mke akitokea kufariki, nini kinafanyika. Kwa hivyo waache ukatili wa kutoa mimba, waache ukatili wanawake kutupa watoto. Na yote haya yanakuja kwa sababu gani? Kwa nini mwanamke abebe mimba alafu akizaa atupe mtoto? Kwa nini mwanamke abebe mimba akipimwa akiambiwa ni mjamzito aende hospitali akatoe watoto, aende kwa daktari akatoe? Kwanza tunatoa wito kwa madaktari, wanapokuja watu kama hao wasiwakubalie. Kwa nini ukubali kuua yule mtoto unayemuua kwa kumtupa au kuua mimba? Qur'ani inasema siku hiyo tutakapokutanishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa yule mtoto. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Ataulizwa yule mtoto kwa Mwenyezi Mungu, atauliza yule mtoto bi ayi dhanbin, kwa sababu ya dhambi gani mimi niliuawa? Kwa sababu ya dhambi gani mimi mtoto ilifika mahala nilitupwa? Kwa sababu ya dhambi gani mimi niliuawa? Je, hawa wanaoua watoto kwa kuwatupa, kwa kuwafanya nini, kwa kutoa mimba, wana majibu gani ya kwenda kuwajibu watoto hawa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba walifanya makosa gani mpaka wakauawa?
Kwa kusema tu kwamba Ukristo unaheshimu sana ndoa, kwamba ndiyo njia ya pekee kabisa ya jamii kupata watoto, ndoa tu. Na hii ndoa, mtu anayeingia, wawili wanaoingia lazima wawe na misingi thabiti ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia maandiko matakatifu, yani Biblia. Maana Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkajaze dunia na kuitiisha. Uzazi huu lazima uje kupitia ndoa. Hii wazazi wanapowazaa watoto wanazaliwa mitaani, sijui wapi, wengine hawajaolewa, vijana wanaacha huko watoto, hiyo sisi hatutambui. Ni dhambi kubwa sana. Lakini semina hii kama nilivyoisikia, wahusika na wadau wote wataichukua ilivyo hivi na kuja kupeleka wadau wengine jamii, mabadiliko yatakuwa ni makubwa sana. Mabadiliko, maana ukatili sasa umefikia hatua kubwa. Watu kila siku ni kupiga watoto, kuua watoto, kulawiti watoto, kubaka watoto wa kiume, wa kike, kuwatupa nani, huyu amekula hiki anakatwa vidole, huyu amefanya hivi anachomwa mikono. Nani wazazi wanafanya hivyo? Sasa semina hii inahitaji pia iende kwenye jamii, itoka hapa. Hawa ni wataalamu, ni maofisa na wakurugenzi, wapeleke ujumbe huu kwa jamii, wapeleke kabisa live kwa jamii kwamba wewe uliye na mtoto, wewe uliye na ndoa, uliye na familia, unapaswa ufanye 1, 2, 3. Mtoto kila wakati, mtoto anahitaji kutunzwa, mtoto alishwe, avalishwe, asomeshwe. Na mtoto, wewe mzazi uliyemzaa ndiye unawajibika kumfundisha mtoto amekosea wapi, umsaidie kumwelekeza, si kumpiga.